Tarehe 14 mwezi wa pili siku zote kila mwaka huwa ni siku special, special day, kwa sababu ni Valentine's Day, siku ambayo wanasema ni siku ya wapendanao. Kwako Esco, una mtu special kwa ajili ya siku hiyo hiyo tarehe 14?
Yeah. Yeah, wapo ni zaidi ya mtu mmoja.
Okay.
Yeah, mara nyingi familia yangu inakuwa ni watu special sana siku hiyo. Yeah.
Chris, nataka umsemee Chris, vipi yeye?
Wapo pia kutosha. Yeah.
Ndugu au watu gani?
Mara nyingi siku hiyo, kwa uzoefu wangu mimi kwake inakuwa mara nyingi ni wapenzi wake.
Ala.
Mara nyingi sijajua kwa mwaka huu kama itakuwa ni ndugu, lakini kwa uzoefu wangu miaka ya mitatu ya nyuma niliokuwa naye, mara nyingi inakuwa ni
We bwana, nataka nimpe kitengo cha usemaji. Atakuwa msemaji wangu kuanzia sasa hivi kwa sababu msema kweli ndio inabidi uwe msemaji wangu.
mimi ni msema ukweli siku zote, unajua. Na unapokataa hapa wanaona, unajua. Sasa baada hii show kesi yako baadaye tutakwenda kuijibu baada ya kipindi, shughuli unayo.
Anyways, so good. Wanasema kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili kama unaofahamu ni siku special, eh? Yeah, kwa hivyo naamini mimi ni siku ambayo nitaitumia ama nitaidedicate zaidi kwa familia yangu kwa sababu nina wadogo wawili wa kike, so
Okay.
Una umri gani vile?
nitapenda pengine hii siku iwe special zaidi kwao.
Wale wa kike wana umri gani? Anakufuatia wewe ana umri gani?
Hilo alikuhusu sasa hiyo.
Ah, umekuza ndugu yangu.
Wacha bwana.
Inapendeza.
We.
Ya tukuzie.
So kama kawaida hiyo siku ya tarehe 14 kuna vitu vingi, kuna wengine wameshaandaa mazingira mazuri kabisa kuhakikisha inakuwa siku nzuri. Ray Vanny yeye ametupa zawadi, ni EP ambayo inaitwa Flowers, mahususi kabisa kwa ajili ya Valentine's Day. EP na jumla ya nyimbo takriban 6. Wimbo wa kwanza unaitwa Ex Boyfriend, kuna Sweet Melody, kuna One ambayo amemshirikisha Karen, kuna Teamo amemshirikisha jamaa anaitwa Messias, alafu kuna Vumilia na nyingine inaitwa Mama la Mama ambayo amemshirikisha Mr.
Correct.
Mr.
Blue.
Blue.
So kupitia recap ya leo, Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors tunakwenda kuichambua walau uweze kujua kitu gani ambacho Ray Vanny amekifanya humo, lakini pia ku appreciate juhudi yake kama miongoni mwa wasanii wachache ambao wametoa EP, album au mixtapes.
Yeah.
Tukianza na ngoma ya kwanza ambayo ni of course tunazungumzia randomly, sio kwa jinsi ambavyo zipo katika EP yake.
Yeah.
Ex-Boyfriend ni ngoma ambayo tayari ipo namba 7 katika trending videos na nimeiona muda mfupi kabla hatujaja kufanya recap hapa. Kwa hiyo bado huenda ikaenda mbele zaidi, au sio, kwa sababu bado ni mbichi. Ex-Boyfriend ni ngoma ambayo imetayarishwa na jamaa anaitwa Nasda. Nasda ni producer wa kipindi kirefu kidogo, lakini anatumika zaidi kwenye band ya Diamond Platnumz, yeye ndio pianist. Pale ambapo Diamond anaposafiri kwenda nje wapi, mtu anayepiga piano ni Nasda, lakini pia katengeneza ngoma kwa kushirikiana na kina Lollipop, Kid Boy, nyimbo za Baraka the Prince huko nyuma. Hii ni ngoma ya taratibu, kuna piano fulani hivi inacharazwa vizuri kabisa, kuna bass guitar nimelipenda mle ndani, kuna kamluzi pia kamecharazwa na guitar fulani amazing. Ni wimbo wa breakup ambapo Ray Vanny anazungumzia jinsi ambavyo alimtesa mpenzi wake kwa kumcheat, kumpiga. Sasa msichana akapata mtu mwingine ambaye huyu anaonekana ni lover boy, gentleman ambaye anamtreat vizuri na amejaliwa body nzuri, six pack pale, ana hela na amemhamisha kutoka maisha ya Mburahati hadi maisha ya Masaki.
Masaki.
Unaona sasa hivi anamtamani tena kwa sababu kapendeza, ni tofauti na alivyokuwa anamfahamu.
Yeah.
Kwa hiyo analalamika kwamba amebaki kuwa ex-boyfriend.
Well, nilichokiona kwenye ex-boyfriend, Ray Vanny anajaribu pengine kubadilisha zile fikra ambazo zilikuwepo zamani, kwa sababu tunaamini kwamba wengi na ndio ilivyo kwamba mtu unavyomwacha, especially wanaume, unavyomwacha mtoto wa kike wanataka kuona pengine akipitia msoto, unaona akistruggle yani asiwe na furaha na maisha yake yanayoendelea nayo na nini, pengine asipate, na kama atapata mwanaume mwingine basi asiwe na mwanaume ambaye anakuzidi wewe, yani wewe ujione kwamba kashuka sio kapanda.
Una stalk kwenye Instagram nini? Yeah.
Ni vitu ambavyo wanaume kweli wana vipenda.
Yeah.
Lakini Ray Vanny kwenye Ex Boyfriend anajaribu kuongea na upande huu sasa kwetu sisi watoto wa kiume kwamba kuna muda tunawaudhi watoto wapenzi wetu na nini. Baada ya kuwaudhi ndo hivyo tena tunagombana nini, mahusiano yanakwisha, anaenda sehemu nyingine ambako pengine anapata furaha ambayo wewe ulishindwa kumpa. Ni kipindi ambacho kwa kweli kinakuwa ni kigumu sana kuvumilia kwa watu wengine wengi ambao wametoka kuachana na wapenzi wao.
Yeah.
Unaona, kwa hivyo nimependa creativity ama ubunifu ambao amewekeza humo ndani. Na Ray tukija kwenye masuala ya kutengeneza melodies yuko vizuri sana. Ndio ambavyo anatengeneza melodies zake katika kazi zake nyingi, hisia anazoziwekeza vile vile katika kazi zake, unaona kabisa ni mtu ambaye yuko real, na kitu ambacho anakifanya siku zote kinakuwa ni kitu ambacho kwa kweli kiko on point. Na nimeelewa Ex Boyfriend, that's why unaona sasa hivi na trend. Though mimi nina wimbo wangu favorite kwenye hiyo EP yake.
Yeah, utaujua ni ipi.
Yes, nitaujua baadaye, lakini for now tu acha niseme tu nimekubali kile ambacho amekifanya kwenye Ex Boyfriend.
Yeah. Na vile vile kama ambavyo amesema azma yake ya kutoa EP hii ni kuonesha uwezo wake wa kuimba, sababu nyimbo ambazo zimetoka kabla ya EP hii, Tetema, Chuchuma, Pepeta, of course nyimbo zote zinaishia kwa mtuo mmoja, au sio?
Yeah. Yeah.
Zilikuwa ni za kupati zaidi.
Yeah, kwanza ulishawahi kupewa jina hili ex boyfriend wewe?
Mimi au? Hapana.
Ushawahi kubatizwa jina hili?
Hapana.
Haujawahi?
Ah, wewe?
Mimi sijawahi pia.
Ah, basi sawa.
Hongera katika hilo. Una uhakika hujawahi?
Basi sawa, ngoma draw.
Ni kweli?
Ndio, kwa nini sasa?
Kwani mpaka uitwe? I mean ukisha
Ushapitia hiyo hali?
No, sijapitia.
Ha. Sawa.
eti ha.
Mimi katika hizi nyimbo sita, nyimbo hii ndio ngoma yangu kali.
Your favorite.
Yeah, yani kuliko zote. Hapana, sijawahi kuwa ex, lakini jinsi ambavyo Ray mule amelia sana, ukiangalia mashairi jinsi ambavyo ameimba, umeona, yani kiukweli ukisikiliza inakupa hisia. Lakini nilikuwa nausikiliza wimbo, Ray anasema kwamba kipindi yuko na yule mwanamke zamani alizoea kumuona katika madera. Kwa hiyo ile shape yake nzuri hakuiona. Sasa hivi yuko na huyu jamaa,
Leo kapigwa skin jeans nini?
amemtengeneza akampiga vile vitu, anashangaa kumbe ana umbo zuri kabisa huyo.
Yeah.
Na zamani alikuwa akimuona akitembea kama pweza. Unaona pweza akitembea kwenye maji yani. Yani ile shapeless miguu yani haelewi.
Haeleweki, haijulikani mbele wapi nyuma wapi.
Kwa hiyo alivyokuwa anamuona zamani alikuwa anamchukulia akitembea kama pweza hivi. Kwa hiyo unaona kabisa maudhui ya hii nyimbo kwamba huyu mwanaume zamani kipindi kuna huyu mwanamke alikuwa anamchukulia ni mtu wa ajabu sana. Umeona? Lakini sasa hivi kapata mtu mwingine anaanza sasa kulia, unaona? Anaanza tena kujuta. Kwa hiyo kiukweli ni nyimbo ambayo inagusa maisha ya watu kwa uhalisia kabisa. Kwa hiyo ni ngoma nzuri na nahisi imetoka wakati sahihi kwa wale ambao wameachwa, ambao wanapitia hii hali ambayo Ray Vanny ameimba kwa uhalisia. Ikifika tarehe 14 mwezi wa pili wataumia sana kwa nyimbo hii. Kwa hiyo ni ngoma yangu kali na Ray ametisha sana huko ndani.
Sawa.
Kitu kingine ambacho naweza nikajazia hapo hapo ni kwamba wanasema huwezi ukaona thamani ya kitu mpaka ukipoteze.
Yeah.
Yaani kitu ukiwa nacho unaweza ukaona unakichukulia chukulia poa hivi. Unaweza kuwa na mpenzi wako na nini ila humu appreciate. Yaani unaangalia unaona labda pengine wale wa nje ni bora zaidi. Ila inavyotokea sasa siku anachukuliwa na mtu mwingine, ndo kama hivyo anapendezeshwa na nini, unaanza kumuona yule kumbe alikuwa ni mrembo, yule ni lulu, nimepoteza kitu cha muhimu sana. So wanasema kwamba huwezi ukaona thamani ya kitu mpaka ukipoteza.
Yeah.
Ndio kitu kingine ambacho nadhani pengine Ray amekifanya kama message ambayo anataka ifike kwa watu ambao wanasikiliza muziki wake.
Yeah, kabisa.
Ujanja ni kuwa na uwezo wa kugundua thamani ya ule ule naye wakati huu, au
That's right.
Yeah, yeah.
sio? Sweet Melody, hii ngoma ametengeneza Nasda vile vile. Kama reggae fulani, nyimbo nyingi by the way zina kama mahadhi ya reggae. Kaanza na verse ya Kiingereza, amekuwa anazungumzia jinsi ambavyo amekuwa akihangaika kupata mwanamke na amempata msichana ambaye amebadilisha maisha yake na anataka kumfanya awe mke wake. Unaona, yani ni kwamba umepata saa tulizo la moyo. Unaona, verse ya pili of course kaifungua kwa Kiswahili, then Kiingereza akachanganya humo, lakini ni wimbo ambao sasa amepata tulizo la moyo wake.
Ni ngoma ambayo ya mapenzi, yani nzuri sana. Ukisikiliza ambavyo ameimba Ray Vanny, Karen, unaona kabisa walikaa wakajipanga. Sema nimejiuliza ule ni uandishi wa Karen. Nahisi kama Ray ameandika pale au kama hajaandika basi kuna baadhi ya mashairi ameongezea kidogo. Kuna mstari anasema kwamba siku moja chali nani anasema Karen humo ndani.
Unahisi uandishi wa KWCB sana.
Nahisi yani siamini kama Ni uandishi wa Karen, lakini kiukweli ni ngoma kali na unaona kabisa Karen ni msanii ambaye mzuri sana. Yaani ni mtu ambaye kila siku anakuwa, na mara nyingi nimeona collab yake na Chemical ndani mule amefanya vizuri sana. Leo kapiga na Ray Vanny pia kafanya vizuri sana. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye kila siku mziki wake unazidi kukua. Kwa hiyo ni ngoma kali sana, na kwa wakati huu mwezi wa pili, mwezi wa wapenda nao, ni nyimbo ambayo imetoka kwa wakati sahihi. Nyimbo nzuri.
Okay. Umetupaisha kwenye one kabisa, au sio, kutoka kwenye Sweet Melody. By the way, 2 in 1 kwamba Sweet Melody na one ukizijumlisha, umezungumza verse ya Karen na nini. Nilizungumza siku ile hapa nikasema kwamba kwa Karen kushirikishwa kwenye kazi ya Ray Vanny ili ni kama kwake ni shavu kubwa sana ambalo pengine alikuwa analitegemea ama analitamani kuona linatokea. Kwa sababu gani? Ray Vanny ni mkubwa na kwenye profile yake yeye Karen akiongeza kwamba okay, nishawahi kufanya kazi na mtu kama Ray Vanny, unaona kabisa kuna vitu vingi ambavyo binafsi yeye vinazidi kumpa heshima. Kwa sababu gani? Ray Vanny sio kwamba ana muda mrefu kwenye industry, ila ameipata hiyo heshima na ukubwa fulani ambao pengine Karen bado hajaufikia. Nikirudi kwenye maana mwanzo nilisema Sweet Melody. Yeah.
Huyu jamaa katurukisha kwenye one.
Katurukisha, ndio maana nikachangia kidogo kwenye one hapo. Yes.
Yeah.
Sweet Melody, Ray anajaribu kumzungumzia mwanamke ambaye yuko naye. Kuna sehemu anasema you my sweet melody na nini, na kumsifia na kumuona kama amekuwa, unajua kuna muda unampenda mtu, kuna mtu akasemaga nani ni maua, akasema mpaka kuna muda ukimiss na nini unajisikia haja na vitu vingine something like that.
Okay.
Yes. Kwa hivyo ni mtu ambaye anajaribu pengine kuelezea hisia juu ya mtu ambaye amemkubali na amemzimia na ana enjoy kuwa naye katika maisha. That's why anasema kwamba wewe ni kama sweet melody, melody tamu kwangu mimi.
Ya, tumalizie tu kabisa hapo kwenye One, ambao ni wimbo ambao ametengeneza Zest Reggae vile vile, ambao pia anamsifia mpenzi wake.
Yeah.
Na mimi nimependa by the way verse ya Karen kwa sababu kuna utofauti fulani. Unajua EP na Ray Vanny ana kama ana kasoro fulani ambayo anayo, ambayo hata humu kwenye hii EP unaweza ukaigundua kuna kama kufanana fulani kwa melody.
Yeah.
Kwa hiyo nimependa jinsi ambavyo Karen alivyobadilisha, yani like napata test tofauti kumsikia mtu mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo nimependa hiyo addition ya Karen na vile vile uandishi wake wenyewe kabisa.
Yeah.
So tuingie kwenye Te Amo ambayo tayari video imetoka, imefanyika Magoroto, bonge moja la video.
That's my favorite.
Ametengeneza Liza na Nasda. Kuna ile sehemu ambayo dancers wale ambao mamodo wanavyocheza wale.
I say. Well, Te Amo ni wimbo ambao ukiusikiliza, mimi binafsi nimeitazama video yake mara nyingi sana.
Yeah.
Unaitazama unatamani tena kurudia na nini. Nikawa nimeitaja mpaka ile style ambayo wameicheza wale wadada wamepangana na nini, kinaitwa kizomba.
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 Yaani ni style fulani ambayo kwa kweli inavutia sana kuitazama na nini. Lakini kingine ambacho nimekipenda kuweka ingizo jipya ama kumshirikisha msanii mpya kutoka huko Msumbiji. Sio mpya kwa maana ni ameanza muziki sasa hivi, hapana.
Naimba Kireno huyu jamaa.
Yeah, anaimba Kireno, yes.
Yeah.
Yeah.
Ameweka ladha fulani hivi tofauti na kufanya wimbo wa Te Amo umekuwa ni wimbo fulani hivi mkali na wa kitofauti. That's why nasema huu kwangu mimi ni wimbo bora kabisa katika hizi nyimbo ambazo Ray Vanny amezifanya kwenye EP yake.
Na ina ladha ya reggaeton
Niongezee kidogo hapo.
Yeah.
Yeah.
na Kilatini fulani.
Niongezee kidogo hapo, nimpongeze sana Eric Mzava ambaye ndio director wa hii video.
Yeah.
Kipindi anafanya ile siri ambayo ni ya Ray Vanny na Nikiwa Pili alifanya yeye, lakini pia ile ya Kigoma ile ambayo kaimba Ray Vanny na nani ya Zipo.
Zipo na Baba Levo.
Ya, lakini pia ya leo unaona kabisa video ni kali, lakini pia niongezee kwenye hapo kwenye location, market tunaona ni Tanga Magoroto, lakini pia na Ureno kwenye mji mmoja wa Lisbon unaitwa
Yeah, jamaa
Yeah.
kashutia kule kule jamaa yule.
yeah. Kwa hiyo wametisha sana.
Yeah.
Kuna kama zilishtua afu akatumiwa Ray wakaja wakachanganya.
Yeah.
Yeah.
Zikaunganishwa.
Yeah.
Yeah.
Then kuna Vumilia, ngoma fulani vya taratibu. Hii bwana Ray Vanny amejitengeneza kama mtu fulani ambaye choka mbaya, ambapo ana msichana na mwanamke ambaye anambembeleza kumwambia tulia, nitakupa maisha.
Yeah, yeah.
Sasa hivi ni ngumu kukupa maisha unayotaka, lakini naamini kwamba baadaye nitapata hela. Yaani ni kama vile unakuwa na mwanamke ambaye unashindwa kumtimizia haja zake kwa sababu ya uwezo ulionao.
Yeah.
So nimependa kuona kwamba amechanganya scenario tofauti tofauti katika mapenzi.
Yeah.
Kupata mwanamke ambaye unampenda, like everything is alright, mapenzi matamu, kuumiza then ukaachwa ukaanza kuumizwa mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Then kuna hii ambayo anamuomba mpenzi wake amvumilie.
Hii mna lolote la kusema?
Nafikiri kwamba Ray alichokifanya amechukua mapenzi katika engo zote akayazungumza yote, ni package iliyokamilika ambayo inahusisha story mbalimbali za mapenzi, kuumizwa, kufurahi na nini na vitu vingine kama hivyo, na ameitoa katika season hii ya Valentine's tarehe 14 ndio imekaribia na nini, na tunafahamu ndo huu ni mwezi, ni mbali na kwamba ni tarehe 14, lakini asilimia kubwa inakuwa ni mwezi mzima ambao tunazungumza tu mapenzi, mapenzi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
So ukiangalia kwamba EP yake yote imeshiba, yani mapenzi, hakuna kitu ambacho amekiacha. Na kwa kweli amekuwa mzuri kwenye engo hizo, kwa sababu tunaona kuna sehemu atalalamika na hali ngumu na nini, ameachwa kama unavyosema, na sehemu nyingine anapata furaha ama anapata raha, kuumiza vile vile. Kwa hivyo amekuwa na uwezo huo mkubwa sana, na sio kitu kidogo, kwa sababu kutengeneza nyimbo ambazo zinazungumza message ile ile, yani mapenzi tu, alafu ni package ya nyimbo nyingi, sio jambo rahisi.
Yeah.
Kwa hivyo hongera sana kwa Ray Vanny.
Utagundua kwamba nyimbo hizi kila mtu zitamgusa kwa engo yake mwenyewe, kwa sababu kila mtu anapitia shida tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna ambaye ni kama hivyo atakuwa na mtu ambaye wanapendana, lakini mwisho wa siku hana kipato, atamwambia vumilia. Kuna ambao wameachwa, unajua zile, yani unamwacha mpenzi wako alafu mwisho wa siku anakuwa na mwingine, unabaki kulia.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kama unavyosema amegusa watu wengi. Kwa hiyo kwa mwezi huu wa pili kila mmoja hizi nyimbo itamgusa kwa engo yake, kwa sababu kila mtu yuko na shida zake katika mapenzi.
Yes, ngoma ya mwisho ni Mama la Mama, reggae nyingine hii katengeneza Liza, ambayo of course ni miongoni mwa zile happy song. Yuko na mwanamke ambaye ndio like the main chick, ndio Mama la Mama, na Mr
Yeah.
Yeah.
Blue kashirikishwa humu ndani, au sio? So mimi niliwish sana hii ngoma of course, na nimegundua kwamba Ray Vanny anapenda sana muziki wa reggae. Ndio maana katika hii album, hii EP, nimeona kuna reggae nyingi sana, lakini I
Yeah.
Yeah.
wish kwanza kimoja kidogo ningeweza kupata like style ambayo ingemfit vizuri zaidi Mr Blue, kwa maana ya beat fulani hivi za hip hop R&B, unaona, lakini pia labda angebadilisha kidogo na producer.
Yeah.
Unajua Zest, Nasda
Achanganye ladha, yeah.
Liza.
na Liza ni watu fulani wa nyimbo za aina hii.
Yeah.
Yani ningependa kupata like kupata R&B fulani kama za Ramadi za zamani, akachukua producer tofauti hata mmoja ambaye angemcharazia hivi.
Yeah.
Lakini nimesikia hapo kuna Bob Maneke.
Yeah, Bob Maneke katengeneza ngoma moja.
Yeah, kuna ngoma moja amefanya moja hapa.
Yes, iko tofauti sana.
Yeah.
Nimependa hiyo pia.
Yeah.
Yes.
Lakini tumpongeze Blue vile vile kwa sababu amekuwa ni mtu wa kuswitch sana, yani
Yeah. Yeah, yeye anaenda popote kwenye beat yote.
Yeah.
haijalishi utampa beat ya namna gani, ataenda nayo tu, utamfanyia nini atapita mle mle.
Yeah.
Na unaona kabisa amekuwa ni mtu ambaye mashairi yake wapo rappers wengine ambao unakuta kwenye mashairi kama atarudia baadhi ya vitu, kuna namna tu whether ni style ama nini, utaisikia ameifanya, pengine alishaifanyaga kwenye nyimbo kadhaa.
Yeah.
Blue amekuwa ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kumaintain hiyo. Kila ngoma anayoingia anakuja kitu tofauti na anafanya vitu vipya. And of course yeye mwenyewe nilikuwa naangalia kwa sababu baada ya kuachia hizi walifanya kama interview fupi fupi hivi.
Yeah.
Kila mtu anaelezea alivyoshiriki kwenye hii project Flowers na nini, ambayo ndo jina la hii EP yake, unaona eh? Blue akasema unajua mimi nimekutana na mke wangu tukiwa wadogo sana tumekuwa naye. Kwa hivyo niliwekeza hisia na nilikuwa naimba uhalisia wa maisha yangu kwenye Mama la Mama, ambaye sasa hivi namuita Mama la Mama kwa sababu nafahamu ameoa na ana familia vile vile, au sio?
Na watoto wawili.
Yeah, kwa hivyo hongera tena kwa Mr. Blue Busy.
Yeah.
Na hongera kwa Ray Vanny vile vile kwa Flowers, au vipi? Umethibitisha kwamba wewe unaimba yani. Kwa hiyo baadaye nadhani sasa atarudi kwenye nyimbo commercial, kwa maana nyimbo za kuchezeka zaidi na vitu kama hivyo, lakini so far so good.
Yeah.
Support, nadhani support tayari anaipata kwa sababu wenzetu bana wana mtaji wa mashabiki kibao, ndio maana ana
Kabisa.
Yeah, kabisa.
trend, video inafanya vizuri yani kule YouTube sasa hivi amehodhi naye vile vile kijiji cha huko.
Yeah. Sasa mtaamua nyinyi mnataka kusikiliza ipi, unaona eh?
Nyimbo 6 sio mchezo.
Yeah, utaamua mwenyewe.
Yeah.
Favorite yako ni ipi kati ya hizi tulizozichambua? Nataka tukusikie pia wewe ukiweka mtazamo wako. Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Tulikuwa hapa kuangalia EP ya Flowers yake Ray Vanny. Tutarejea tena katika recap nyingine.